Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, naanza na gazeti la Nipashe, ndio nilionalo mezani hapo. Unaambiwa vita uhalifu mtandaoni, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. NEMC yaipo hospitali miezi mitatu, taka zake zitoweke, habari kwa ukurasa wa 4. Deni la serikali kwa vyombo vya habari la tikisa bunge, habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti hilo la Nipashe. Uelekeo katika michezo na burudani, Mayele yazidi kung'ala Misri, habari kwa ukurasa wa 22. Ni mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Africa Festo Kalala Mayele, unaambiwa anazidi kung'ala huko nchini Misri. Kinda kutoka Kihispania akicheza Stars Saudi Arabia, habari kwa ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Uelekeo. Azamu hakuna ufahari, biashara ya Faisali, habari kwa ukurasa wa 22. Sina ubaya na Simba, Mwigulu Nchemba, habari kwa ukurasa wa 22. Uelekeo katika kurasa zake za mbele unaambiwa Samia Suluhu Hassan kidedea uhuru wa vyombo vya habari Tanzania yaongeza East Africa kimataifa 97, habari kwa ukurasa wa 21 katika gazeti hili la Uelekeo. Serikali yaja na mfumo mitatu jumuishi, habari uko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Uelekeo. Majira wenye kurasa za mbele unaambiwa benki ya Azania wakulima wa chai wasaini makubaliano, habari uko ukurasa wa pili. Samia Suluhu Hassan avunja rekodi vita dawa za kulevya, habari uko ukurasa wa 4. Balaa wanafunzi 194 wapewa mimba mwezi mmoja, habari uko ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira. Mikoa 6 vinara wizi wa mtandaoni, yani kwa habari uko ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira. Serikali yaahidi kutoa fedha zote zilizopitishwa na bunge, habari uko ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira. Majira katika michezo na burudani, Simba Sports Club Dodoma Jiji dimbani leo Jamhuri Dodoma, makocha wafunguka kuhusu mchezo huo. Ni game kali kabisa inayokwenda kuchezwa pale jijini Dodoma kati ya Simba Sports Club versus Dodoma Jiji, mchezo unaokwenda kumwamua Simba Sports Club anakwenda kushika nafasi ya pili au anamwachia Azam katika nafasi hiyo. Dar es Salaam Yanga Africa EF wa Tunisia na Misri nusu finali, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Tanzania leo wenye katika michezo na burudani, furu mziki, Simba Sports Club kuivaa Dodoma Jiji leo. Dar es Salaam Yanga Afrika nguvu zote sasa FA Cup, habari kwa ukurasa wa 22. Ni fainali ya kisasi Esperance vs Al Hilal kesho. Ni fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Esperance versus Al Ahly kutoka kwa nchini Misri. Tanzania leo wenyewe katika kurasa zao za mbele, Daktari Samia Suluhu Hassan azidi kuipaisha sekta ya kilimo, habari kwa ukurasa wa 3. DCP Msime atoa ufafanuzi maombi ya ajira mpya za polisi. Uzinduzi Amazing, Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Hussein Mwinyi waishitua dunia, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Tanzania leo. Nape Nnauye ataja malengo 28 ya wizara ya mwaka 2024 2025. Wanafunzi 194 mambo wapewa mimba ndani ya siku 30. Ni wanafunzi 194 momba apewa mimba ndani ya siku 30, atoa alasi. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo. Katika michezo na burudani, Nipashe wenyewe wanatuambia Simba Sports Club kuendeleza msako nafasi ya pili. Ni klabu ya Simba Sports Club katika kuwania nafasi ya pili ya ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League. Simba Sports Club leo wanaruka dimbani kwenda kupambana na Dodoma Jiji katikati ya nchi ya Tanzania pale jijini Dodoma. Gamondi Dar es Salaam Yanga Afrika bado haijafikia malengo yake. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Gamondi anasema timu yake bado haijafikia malengo yake, pamoja na kuwa tayari wamekwisha beba ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. The Guardian wenyewe kurasa zao mbele, Champions League qualification on the line, Simba Sports Club meet Dodoma Jiji. The news is on page 22. Esperance ya Hilal Lisumu Great Africa Club Liverpool in finals. The news is on page 22.
The Guardian wenyewe kurasa za mbele wanatuambia government realize lose on use of official intelligence. The news is on page 4. MP declares chronic government deputy to media absence. The news is on page 2. Hospitali West name set 90 days for collecting this war. The news is on page 2. Wamachinga wenyewe kurasa zao za mbele wanatoa bajeti wizara ya habari usipime. Habari iko kurasa wa pili katika gazeti hili la Wamachinga. Serikali yaonya yaanza na dawa olela mikononi. Habari iko kurasa wa 5 katika gazeti hili la Wamachinga. Atifungani NMB jamii ilivyotua kibabe soko la Isa London. Habari iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Maxima yapiga hesabu Dar es Salaam Yanga Afrika CRDB FA Cup. Mwamnyeto yupo yupo sana Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari picha kitaonyesha beki kisiki huyu Bakari Nondo Mwamnyeto, unaambia bado yupo yupo katika klabu yake ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Azam FC yatua Mwanza kuwinda Coastal nusu finali kombe la TFF. Na habari picha ikituonyesha hapo mchezaji wa Azam FC Faisal Salum Feitoto akishuka katika pipa katika uwanja wa Mwanza. Chelsea kupata pauni milioni 5 masharti wa mwisho Azad Manchester United wamtamani Ollie Watkins. Na habari picha ikituonyesha hapo mchezaji huyo anamtamani Manchester United. Mwanahabari wenyewe kurasa zao za mbele tarehe ni 17 mwezi wa 5 mwaka 2024, na habari zote unazipata kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Hapo unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia, uweza kulibonyeza uwe na habari hizi kila siku. NEMC yatoa miezi 3 hospitali ijenge miundombinu ya taka hatarishi. Habari kwa kurasa wa 3. Nape na Uye sekta ya habari nchini imeimarika. Habari kwa kurasa wa 4 katika gazeti hilo. Mipango ya Rais Daktari Samia sekta ya habari imeleta matokeo chanya. Majaliwa Majaliwa, habari yuko ukurasa ni wa 3 katika gazeti hili. Daktari Mpango, viongozi watumishi wa serikali wanayo nafasi kubwa kusimamia matumizi rasilimali nchi. Habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwanahabari. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 17 mwezi wa 5 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia televisheni yako pendwa kabisa. Unaotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia, uweza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.